Tunazungumza michezo leo, tumemfuata Shabani Mpira Pesa. Mambo zaidi ni kuhusiana na klabu yake Simba Sports Club, pia na watani zake Young Africans. Mambo ni mengi. Shabani, mambo vipi?
Poa, nashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama siku nyingine ya Ijumaa. Tuko kwenye maandalizi ya kwenda masjidi saa 7, lakini kikubwa zaidi ukishaamka na uzima kama hivi basi unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sio kaida yako, mmeungana na Tabora, naona uzi mkali leo.
Na wana Simba huaga tunaungana na timu ambazo hazina makando kando. Sinaona Tabora jezi yake ina Tabora afu ina nyuki. Tena nyuki wakali. Kwa hiyo hamna si ma GSM si manini hakuna. Kwa hiyo si watu kama hawa lazima tuungane nao. Na Tabora familia yetu, sababu ni watu ambao wanapenda mpira, maendeleo ya mpira, na ni watu ambao viongozi wao mpaka timu yao hawaangalii huyu nani huyu nani, wao wanacheza mpira. Ndio kama vile. Na walichotufurahisha zaidi wametoa adhabu kali ya paka mwizi kwa nyuma mwiko. Kwa hiyo kile kipigo cha paka mwizi sisi tunapata raha. Lazima tuvae. Na mimi jezi navaa huaga kawaida, nguo yangu nikivaa leo kesho navua, lakini hii navaa wiki mzima.
Raha gani Shabani?
Haichafuki.
Haichafuki.
Yaani jezi ya Tabora kwanza mzuri, haichafuki. Alafu jezi ambayo hata kama ukiivuta quality yake iko vizuri, nimekubali. Yaani kama ya mnyama. Kwa hiyo naivaa wiki mzima.
Unapata raha gani Shabani?
Nikivaa hii jezi mwili wangu unazidi kutanuka kuwa mkubwa, kwa sababu Tabora akafanya jambo jema katika nchi kuwapa adhabu wale ambao wanacheza mpira mdomoni kuliko hata katika uwanja. Kwa hiyo adhabu waliopewa, mimi navaa hii jezi kwa furaha niliyokuwa nayo wiki mzima, humu mwilini haitoki, nalala nayo, naamka nayo, nalala nayo tena, naamka nayo wiki mzima.
Unataka kusema Tabora ndiye amewaweza pinzani wenu?
Tabora kaonyesha kwamba mpira una matokeo matatu. Tabora hakutaka kusema kwamba mimi huyu si anajiita mkubwa kwenye vyombo vya habari, huyu si nini, yeye hilo yeye akakuangalia. Yeye alichoangalia kwamba mpira unachezwa hivi na kawapa adhabu nyuma mwiko. Sawa. Kwa hiyo wanapopewa adhabu nyuma mwiko, mimi kwangu inakuwa furaha. Na nimevaa hii jezi ya Tabora, nikivua jezi ya Tabora naivaa jezi ya Hilali Mdumani ya Mzee Ibenge. Nayo napiga wiki. Napiga wiki. Sina kula raha tu, kuna wasiwasi gani?
Tuanzie hapa Shabani. Juzi naona mmeonyesha uhalisia wenu kwa Mkapa hatoki mtu. Mmechukua alama 3 na goli 1. Watani wenu Young Africans wamepigwa kipigo cha goli 2-0. Taifa limezalilika kwa upande wa Young Africans, au nyie mmejivunia zaidi?
Kwanza mimi niwafundishe wale ambao hawajui maana ya haya mashindano. Klabu bingwa na shirikisho, kuna hatua ukifika zinahitajika pointi. Na sisi Simba kwa sababu wazoefu haya mashindano tunalijua hilo. Juzi tumecheza na Bravos Dibakwize ya Angola. Tumepata goli moja. Kuna maneno mengi sana anasemwa. Target ya klabu ya Simba, kila atakayekuja Benjamin Mkapa adondoshe alama 3. Target yetu ya kwanza. Hatujasema magoli. Ukiingia kwenye mfumo wetu unachukua mkono, unachukua 5, unachukua 4, unachukua ngapi? Ila target yetu hata ukifunga goli 100, pointi ni hizo 3. Unaenda kufunga goli 7 kwa 7 ikawa sare ukaambulia pointi 1. Sawa sawa na 0. Kwa hiyo sisi tulichoangalia kupata pointi 3. Na target yetu kwenye mechi 6, mechi 3 nyumbani tuchukue alama 9. Tumeshinda goli moja, tumechukua alama 3. Tunatafuta alama zingine 2, alama zingine 6 ili tupate alama 9. Kwenye makundi target yetu ukiwa na pointi 10 unafuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo nadhani hapo kwa mtu ambaye haelewi, naomba tu niwaeleweshe hapo. Maana naona kuna maneno mengi sana yanasemwa. Kwa nini magoli machache, timu ndogo? Hamna timu ndogo inayocheza makundi. Unapomzungumzia Bravos, kamtoa Lupopo, kaanza kumtoa ndugu yetu kwa Coast. Kampiga Angola, kaja hapa ngoma sare 1-1. Sawa. Kamaliza hapo kaenda kucheza na Lupopo. Unapozungumzia Lupopo, wachezaji wengi ambao wanatambatamba hata hapa katika ukanda wetu wa Tanzania, wengine wanatoka Lupopo, Kongo. Lupopo katolewa na Bravos. Bravos kaja kukutana na mnyama mwenye ubora wake katika ukanda huu wa Afrika namba 7, kachukua kidude.
Kwa hiyo sisi target yetu tupate pointi 3, tumepata, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunajiandaa na mechi nyingine ifuatayo, twende tukapate matokeo ugenini au tupate sare, turudi nyumbani Benjamin Mkapa tukusanye tena alama 6 ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo mimi nipongeze mwalimu wetu Fadlu Davids na niwapongeze wachezaji na niwapongeze mashabiki wote waliojitokeza na waliopambania kuhakikisha timu yao inapata matokeo dhidi ya Bravo Maquis.
Tulimsikia mpinzani wenu Young Africans Captain Becker akisema asipoangalia Al Ahly atakufa goli 5. Hii kauli naona ilisambaa sana mtandaoni. Young Africans amekufa yeye chuma 2.
Kauli yake mzuri kwa sababu wanaaminishana kwa vitu vya uongo. Mpira hata upige kelele. Si unaona mimi hapa nasema mechi ikichezwa mimi nakuwa jukwani, wachezaji 11 wa Simba wanakuwa ndani ya pitch. Wao ndio wanafanya maamuzi. Ubora wa timu unaonekana ndani ya pitch, hauonekani jukwani. Ndio maana wanafeli kwa sababu wanatumia sana propaganda. Alafu kibaya zaidi, propaganda yao wamewaambukiza mpaka wachezaji wao. Mchezaji huwezi kusema maneno yale wakati makundi yanatajwa, wakati makundi yanatangazwa. Yanga kapangwa na TP Mazembe, Yanga kapangwa na Al Hilal Omdurman, Yanga kapangwa na nani wale? Na Usma. Sawa. Baada ya kutajiwa Al Hilal Omdurman, Yanga walishangilia sana. Walishangilia sana. Kwa lugha ya mitaani wanasema mwanamke mumeo akisafiri, akirudi siku ya kurudi na mazawadi, unampokea kwa shangwe. Kwa hiyo kwa sababu Yanga kwa Al Hilal Omdurman, Yanga ni kama mwanamke alikuwa anasubiri zawadi zije na mume yeye ashangilie. Kwa hiyo ndo kama hivyo mipango inavyoenda.
Msemaji Ali Shabani Kamwe anaonekana na huzuni kabisa. Hali hii hajaizoea. Shabani, unamzungumziaje?
Mtoto mdogo kwenye mpira afu mlopokaji.
Shabani.
Wakati Simba wanacheza wanamtoa Zamalek mwaka 2003, Alikamwe anafuta kamasi na ngumi hivi. Yaani sio la kitambaa, ujue ukishakuwa mtoto kamasi ikitoka hivi, hautaki kitambaa, unafuta na ngumi afu unafutia kwenye nguo. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia mpira ukamzungumzia mtu kama Alikamwe. Ila kapata riziki ya kusema kwenye klabu ili aishi na familia yake apate riziki ya kula. Kwa hiyo maneno yake muache aseme, na kinachomkuta ndo hiki kwamba ajue kwamba kuna wakubwa kwenye mpira, asimalize maneno.
Au kauli ya mzee Magoma inamtafuna?
Kurujuani inafanya kazi kwenye sehemu tofauti. Kurujuani kwanza inatafuna kwenye mazingira tofauti katika klabu yao ya nyuma mwiko. Kwa hiyo hiyo kurujuani acha iende tu ile kikurujuani kurujuani, kwa sababu kurujuani habari zake ndefu. Habari zake lazima uchukue mswala, utie udhu, utulie chini ndio uijue kurujuani inatafuna sehemu gani. Sasa kurujuani ya mzee Magoma inafanya kazi yake sio kwa mtoto mdogo kama Alikamwe. Kuna sehemu inagonga ndio maana anateseka. Ila Alikamwe mtoto mdogo mwache alopokelopoke, akishamaliza akae kimya, atulie, maisha yaendelee. Na adhabu iliyomkuta ile juzi, hawashukuru wale mabaunsa wamemwokoa. Naona wenyewe wananchi walipaniki kweli kweli. Kaongea kama vile mtu ambaye katoka usingizini kulala. Wakamtoa wale mabaunsa wakamwambia bwana wewe nenda ukaingia kwenye gari la kusema ana. Na bado atakuwa mnyonge sana kwa sababu timu yao imesajili maveterani.
Shabani, maveterani tena.
Wamesajili maveterani.
Kauli yako inamaanisha nini Shabani?
Si wachezaji wamechoka.
Sasa Yanga
Sasa Okejepha wanaenda kufananisha na Khalid Aucho kwa umri na nini? Okejepha yule Khalid Aucho babake.
Shabani.
Okejepha. Haya, Yusuf Kagoma unaenda kufananisha na Jonas Mkude nungunungu wa zamani wa Simba. Anakaribia 40 sasa hivi. Utafananisha na kama mtu Kagoma. Kwa hiyo wachezaji wamechoka. Haya, leo mchezaji ambaye walimtangaza kwa mbwembwe wakasema wao ndo hatari, hamna mchezaji ushindikana kwao. Chama. Unaenda kufananisha na Fernandez Mavambo. Huwezi, wachezaji wamechoka, umri umeenda. Na baada ya kugundulika ujanja wao wa sindano sindano, toka Sindano zimeanza kupigwa pini, hawajashinda mechi hata moja, hata sare hawajapata.
Shabani, kuna hii moja. Wanasema mchezaji akitoka Simba kwenda Yanga haperform vizuri. Tunaona Chama, John Bareki, Jonas Mkude. Shida ni nini Shabani? Au kuna kitu cha ndani ndani cha siri?
Umri umeenda, wenyewe wanataka kucheza lakini viungo havitaki kucheza. Na ukiona Yanga, niwaambie wana Simba na Watanzania wote wajue, wamechukua mchezaji kutoka kwetu, basi kashatumikia, kashakuwa, kashachoka kama chuma chakavu. Wanachukua. Huwezi kutumia chuma chakavu kikawa sawa sawa na chuma kizima. Kwa hiyo wanachukua chuma chakavu, sio kama viwango vyao kule vinakuwa vidogo wanapoenda, ila mchezaji akitoka kwetu kwenda Yanga tushamtumia, kashakuwa chuma chakavu, kwa hiyo hawezi kuwa bora. Kwa hiyo wao wasijilaumu, wasilaumu hilo kwamba wale wachezaji uwezo wao mdogo, lakini wao wenyewe ndo wamejipindua kuchukua chuma chakavu. Kwa hiyo Chama chuma chakavu, Baleke chuma chakavu, Mkude chuma chakavu. Yanga wamemchukua Jona, kakaa misimu mitatu kwenye benchi ya chezi kwenye klabu ya Simba, Yanga amemchukua. Kwa hiyo ni chuma chakavu. Chama tumemtumia toka akiwa na miaka 22 mpaka sasa hivi ana miaka 35. Kwa hiyo na yeye chuma chakavu. Kwa hiyo huwezi kuchukua chuma chakavu baadaye kikaenda kukusaidia. Kwa hiyo sio wachezaji wale wabovu. Haya, unamchukua mchezaji kama Baleke, maisha yake yote mikopo. Katoka alipotoka kaja Simba mkopo, kaenda wapi mkopo, kapelekwa si wapi mkopo, katoka wapi mkopo, kaenda wapi si mkopo, kaenda Yanga mkopo. Mwisho wa siku mikopo imekuwa imesufuria mikopo. Baleke, haya unamchukua unataka tena mafanikio. Mchezaji kila sehemu mkopo, anakupaje mafanikio? Kwa hiyo wao wenyewe na viongozi wao wakae chini waweze kujitafakari, wasichukue wachezaji kwa kuvamia wachezaji, wachukue wachezaji ambao wako sahihi. Hiyo ndo dawa, na bila hivi wataadhibiwa sana.